Umekataliwa na watu wote, lakini Yesu anasema kwamba niko hapa. Haleluya! Mpokee Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Utafunguliwa mpendwa, utaonwa leo, utafunguliwa magonjwa yako yote, shida mbalimbali ulizo nazo zote zitafunguliwa. Haijalishi ni dhambi gani umetenda, lakini Yesu wetu anaponya. Haleluya!
Amen.
Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Tunayemtangaza huyo ndio Yesu anayeokoa na tunayemtangaza mahali hapa, yeye ashindwe jambo lolote, haijalishi umekataliwa namna gani, lakini yeye anasema kwamba utakapopiga hatua moja, anasema yeye ni njia, kweli na uzima. Yeyote anayeamua leo akasema kwamba niko tayari kumpokea, yuko tayari kukupokea na yeye anakupokea na kukufanya wa kwake, na ndivyo utakavyokuwa, ndivyo utakavyourithi ufalme wa Mungu. Haleluya!
Amen.
Mungu abariki sana.
Amen.
Unakaribisha mahali hapa kumpokea huyu Yesu aliyeshinda mauti. Yeye hakuwahi kushindwa na mauti, ila mauti ilimshindwa. Yule ambaye alifufuka kaburini siku ya tatu, watu walikuwa wanajua imekwisha, lakini Yesu kwa miujiza alitabiri baada ya siku 3 ninafufuka. Na ndiye tunamtangaza mahali hapa, Yesu wetu yuko hai.
Amen.
Wakina Chinokole, Chinokole, Yesu anawataka leo, anataka kuokoa. Amewaona shida zenu, ameona matatizo yenu, ameona magonjwa yenu, lakini nataka nikwambie mtu wa Mungu, leo amua, amua, amua uko uliko. Inawezekana uko ndani, uko umezidiwa, lakini unaogopa ya kwamba mimi ninamwabudu mtu mwingine, lakini nataka niseme Yesu hana kabila, hana dini, anataka tu umpokee. Haleluya! Utakapompokea hiyo siku moja ndio utakaofunguliwa. Haleluya! Utakapompokea ndipo utaona kufunguliwa siku ya leo. Mtu mmoja mahali hapo ulipo, usiogope jamii inayokuzunguka. Yule mwanamke angeogopa, asingepata uponyaji, angelea kutoa damu miaka 18, mpaka 20, mpaka kufa kwake. Lakini nataka nikwambie, yule mwanamke alivyofanya uamuzi mmoja, haijalishi watu walikuwa wamemtenga, miaka 12 ana mume, miaka 12 ameachwa, miaka 12 anaonekana ametenda dhambi, kwamba amehukumiwa. Lakini alipoamua siku moja akasema, namtaka huyu mwanamume, huyu anaitwa Yesu, huyu anaitwa Yesu, akakombolewa. Haleluya!
Amen.
Oh,
Yes.
karibu mahali hapa, sogea, usiangalie jirani yako, usimwangalie aliye pembeni yako. Ukiangalia pembeni yako hautapona shida yako. Ukiangalia pembeni yako atakuagizia, ataenda kukutangaza kwa watu, lakini mwanaume Yesu atakuja kukukomboa mahali hapa.
Amen.
Mwanaume mmoja tu tunayemtangaza hapa.
Amen.
Kuna vijana sijawatangaza, kuna watu wamevaa masuti sijawatangaza, lakini namtangaza yule ambaye alifufuka, anayeishi, tunayemwabudu.
Amen.
Haleluya!
Yes.
Sogea mahali hapa. Kama wewe ni mmoja wao unatamani siku ya leo ukombolewe, haleluya.
Amen.
Mahali hapo ulipo, inawezekana kuna shida ambayo unayo imekutesa kwa muda mrefu. Inawezekana kuna uchawi unao unashindwa kuuacha. Yawezekana hapo ulipo kuna magonjwa mbalimbali yanayokutesa. Watu wanakuambia wewe ni wa dini fulani, lakini tumemleta Yesu, tujaleta dini mahali hapa.
Yes.
Njoo mahali hapa, sogea. Yesu yupo kwa ajili yako. Usije ukaenda jehanamu ukasema sikuambiwa. Haleluya! Hebu mshangilie Bwana uko uliko na usogee.
Amen.
Amen.
Sogea mpendwa, dunia ina mengi sana na itapita, itapita na mambo yake, lakini huyo Yesu hapiti kamwe.
Amen.
Yesu anaishi mpendwa. Mtu wa Chinokole, Yesu amekukumbuka.
Mm.
Mtu wa Chinokole, Yesu amekuona.
Amen.
Anataka leo mpokee kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na leo hii atakuokoa. Na leo hii atakusamehe dhambi zako zote.
Yes.
Na leo hii atakuponya magonjwa yako yote.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Sogea mahali hapa. Kama kuna yote yule anasema kwamba nimeipokea injili ya Yesu, nimemsikia huyo mwanaume Yesu anayeponya, nimemsikia huyo mwanaume ambaye hata nikigusa pindo la vazi lake ananiokoa. Sogea mahali hapa uponywe. Sogea mahali hapa, usione aibu. Aibu zinaishia hapa duniani, lakini kuna mbingu mpya na nchi mpya kule. Unatakiwa ukairisi mtu wa mahali hapa. Ndio maana umeletwa habari njema, mtu wa Chilokole. Usiogope kusogea. Mtangaze Yesu kama anavyomtangaza mimi. Nimemuona, na ndio maana ninamtangaza. Ameniponya na ndio maana ninamtangaza. Amenipendezesha. Haleluya.
Amen.
Basi wakati tunasubiri watu wasogee, yule ambaye atamani kumpokea Yesu, naomba tukaimba wimbo ambao unaweza ukamchangamsha wakati akiwa kule. Anaweza akasogea kidogo ili aje amchezee na kumpokea huyu Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Haleluya.
Amen. Oh. Yesu huyo Bwana. Vigelegele na shangwe kwa Yesu.